Haya, mimi nasema hivi, nikirudi tena kwa nyingine hivi, nataka kusema hivi. Sasa tumeona leaders wa Mount Kenya sasa wameamua wanataka kusupport Matiang'i. Akuja ang'oe nani? Akuja ang'oe Ruto kwa kiti 2027. Na the same same jana tumekuta leader wao mwingine akakutana na Kalonzo. Akakutana na Ruto. Sasa mimi kulingana na mimi vile nafikiria, hakuna siku mimi nimeshaiamini Mkikuyu 100% hata atakuunga mkono. Sasa Matiang'i usifikirie ati Wakikuyu wanaweza kuunga mkono. Hiyo ndio kitu naweza kuambia tu kweli. Heri tuache tudili sisi wenyewe kuanzia kule Nyanza tukirudi Western mpaka huko Kisii, sisi wenyewe tudili hivyo. Lakini hii ni porojo ya leaders wa nini wa Central. Hiyo ni porojo. Kama nani Raila ndio huyo amedanganya hapa. Akaingia kwa kiatu haraka. Mwisho wa siku kura zilitoka huko, hazikutoka huko. Matiang'i, wacha nikuambie, mimi kama mtu wa Western na wewe ni mtu Mgusii, Mbantu kutoka Western, mimi sitaki nikufiche na Wakisii, msidanganywe na Wakikuyu ati wa leaders wa Central wasiwadanganyi. Hii ni porojo na ni propaganda. Hakuna Mkikuyu yeyote, hakuna Mkikuyu mwenye ata support nani Matiang'i. Na already nani amesha step kwa boma kubwa yenye imesimama kule Central yenye inaongea ndio tycoon. Alafu mnadanganya hapa, mnakuja kudanganya ati Mkikuyu akuja support. Ndio wamekuja sasa wameona zile porojo zenye Ruto anatumia kukosanisha wananchi na wale malida wazuri wazuri, ndio zenye wanataka kuleta hizo porojo wakuja wawekelee. Sasa waone wawachane na Kalonzo, sasa wakuja nini wapiganie nini, wapiganie nani? Matiang'i atakuja asimame. Hao ni leader ndio wamesema, si wananchi, si wana Central wote. Hao ni malida, na wale malida ni wale wakora, wale ni makateli, wale ni makateli. Hiyo ndio kitu naambia tu watu wa Central. Na mimi kuficha mtu ati nikificha mtu nikimdanganya. Mkikuyu ni mtu mwenye anakuambia saa hii kitu na kesho anakuja anafanya kitu kingine tofauti. So Matiang'i naye asijiweke pale. Hao ni makateli. Hao ni makateli. Ndio wamefanya makateli mpaka ndio huyo wamekuja wakakuja wakaingiza kateli mwingine kwa kamdanganya, ndio huyo saa yako kando. Alafu mnakuja kutuambia hapa. Mimi kwangu mimi siwezi, sitaki kudanganya Matiang'i mapema ati watu wa Central watampatia kura. Wakikuyu, Mkikuyu. Alafu iende wajui imeenda kwingine. Heri itoke iende Rift Valley na iwarudie. Iende Central na itoke nini Rift Valley na iwarudie. Ndio kitu umeona sasa hii, wacha niwaambie wa nini? Hao watu hizi jamii zingine. Hii kitu Wakikuyu wanataka ichezee kwa kabila ngapi? Kabila mbili. Ndio kwa sababu umeona Ruto amerudi kule kwa nani? Kwa nani? Kwa Kenyatta, aende aongee na yeye, amemaliza miaka zake miaka mbili nini, tamu zake mbili, tena hii kiti irudi pale kwa boma ya Kenyatta. Hiyo ndio kemi inachezwa saa hii. So Wakikuyu wasikudanganye ati watakusimamisha wewe Matiang'i kama president. Hiyo ni uongo au ni makateli wanakudanganya. Mkikuyu anataka irudi tena Central. Ndio kwa sababu wanataka waongee, wakae vikao, wakishakaa vikao hii kiti itatoka tena Rift Valley, tena bado itarudi pale Central. Hiyo ndio game inachezwa, si kitu kingine. Na hii ndio kitu tunafaa tuongee ukweli. Ndio mchezo unaona Ruto anatumia viongozi wale wenye wanapendwa na wananchi, wananchi wawachukie kama wakina Kalonzo. Juu Kalonzo amestep pale Mount Kenya, kidogo kidogo unasikia wameanza kumletea porojo, anasema ati yeye anakutananga na nani? Na Ruto. Ruto anataka kumharibia jina. Wakenya waone ni mubaya, waone Kalonzo ni mubaya.
Jana hii mtu mwenye tumeona amekutana na Ruto ni nani? Ni Uhuru, former president. Juu anataka kiti itoke wapi? Itoke Rift Valley bado iwarudie. Juu yeye kuna mtoto pale. Kiti tembelee kwa hizi jamii mbili. Rift Valley inarudi wapi? Inarudi Central.
Familia itakuwa tu kama Kibaki mwenye iliisha wenyewe.
Alafu anakuja anaharibia hao viongozi wengine wenye wanapenda. Mtu kama Kalonzo ameona huyu mtu ako na usemi mahali anaongea. Ukikuja anajua Matiang'i mahali ako huko Kisii, sijui anakuja anatuma makateli wamdanganye. Sasa hii mimi sitaki wale viongozi wenye wako nini? Wenye wako Central tumeshawajua. Na already tumejua. Watu wenye wako wanajua nini yenye hao watu walikuwa wanaongea. Ni kitu ilikuwa walikuwa wameenda kukaa chini Uhuru na Ruto kuongea vile huyu mtu anamaliza miaka zake, hii kiti warudie wapi? Kule Central. Uongozi bado ibaki irudi huko. Halafu sisi wa hizi jamii zingine tunaanza kubeba ufala. Tunaanza kubeba ufala. Haitaki itoke kwa Kenyatta. Hii kitu haitaki itoke kwa ile boma ya Kenyatta. Halafu mnataka kutudanganyia kijana yetu pale, mnataka kutuambia Matiang'i, ati Matiang'i akuja, mnataka kumsupport. Nini Kalonzo amekosa? Nini Kalonzo amekosa?
Ile clip imesambaa hivyo. Ile yenye
Makateli wa Central, mimi nataka kuambia hivi. Tumieni uongozi, tumejua nyinyi mnajijuanga, nyinyi ndio mnafanyanga mtu anapita. This round. Ruto hata kama anarudi huko, mumupatie kiti. Na wacha nikuambie, hii Central nyinyi ndio mtapiga peke yenu. Juu watu wafikiri mnapiga mdomo, watu wanapiga mdomo, hawajiulizi mbona Uhuru tena amerudi kukaa pamoja. Uliona Moi alikuja akakaa na ile nyumba ya Kenyatta, akakutana na ile Mama Ngina. Kukutana na Mama Ngina ndio kidogo udani kiti ilitoka Rift Valley ikarudi wapi? Ikarudi Nyanza, ikarudi Central, ikaingia kwa Kenyatta. Tena the same same tumeona tena wameitana wawili. Tena anataka hii kiti itoke Rift Valley tena iwarudie. Alafu anakuja anaharibia wengine majina hapa chini. Wanaharibia viongozi wengine wenye wanapendwa na wananchi. Anawaharibia majina. Alafu anakuja anatuma makateli wakuja wapumbaze Matiang'i. Ile huyo Matiang'i akuja akosane na Kalonzo. Juu Kalonzo ndiye anaenda huko. Hiyo ndio kitu, si ndio sababu yenye inatakikana pale. Wakishakosana Wakikuyu kuwa tena wamesambaratika. Ndio hii kitu wakuja sasa wapigie huyu jamaa. Hii kitu itoke huko tena warudi walindiwe mali yao. Kazi ya Ruto ni nini? Ni kulinda mali ya Kenyatta. Akitoka pale, huyu Ruto akitoka, apatiane mtu kutoka Mount Kenya amlindie tena mali.
TikTok kitu yenye nilikuja nikakwambia inakuwa
Ai. Bwana, ni kupiga siasa ya akili saa hii. Si siasa ya kudanganyana. Mimi naambia Matiang'i, wewe usidanganye. Kama unasimama, hizi jamii zingine ziko huku, zitasimama na wewe. Lakini wale Wakikuyu kama watataka kusupport ni Wakikuyu wenyewe, Wakikuyu wale wenye wataamua. Lakini kwa ukweli, nikirudi mbele ya Mungu nikisema, nikirudia, Ruto anataka kugonganisha wananchi na viongozi wenye wananchi wanapenda. Akitumika na makateli, makateli wa Central, na tuko na mwingine hapa amedanganya akaenda AU. Na ndio huyo amekuja mkutolewa uchi hadharani mbele ya wananchi. Waona alikuwa anachezewa. Sasa kiti inachukuliwa, mali inalindwa na mali. Ndio kitu nataka kusema hivi. Hakuna vyenye Wakikuyu watakubali mali ya Kenyatta ilindwe na mtu mwingine na huyo mtu akuja wanyanyase. Ruto analinda mali ya Uhuru, ya Kenyatta. Naye Ruto akitoka Kenyatta wanataka watoe mtu tena akuja alinde hii mali yao. Hiyo ndio kitu iko pale. Sasa sisi kama mimi nimeona hivyo na nimejua wale ni makateli wametumwa ama wanatumika kama baya kukuja kuchunguza Matiang'i kama anaweza kubali awa support ama ingie ndani yao. Mimi kitu kingine ya kudanganya ati Matiang'i anadanganywa na wao makateli wa nini atakuja kusimama mlima, hiyo ni uongo. Mali inataka kulindwa. So Matiang'i usidanganywe na makateli.